A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To all our dear esteemed Muslims, brothers and sisters, as you can see from the day one of our building, if you have been following our YouTube channel of Yusuf Da-WAA Kenya, I hope you have come across this video where we have converted a church to a mosque, inshallah, bi'idhnillah, and the building has started less than 21 days. Now you have seen that the ground floor is complete, and today we have come here to give you an update. Sorry for my brothers, they have gone to one of the functions, Islamic functions, inshallah. By evening they will be back, inshallah, or tomorrow to give you more update. But today I'm here in the name of Yusuf Da-WAA Group, because we are working together to make sure that everything is going into the plan. There is no need of Muslim paying their money and they don't see what their money is working or what their money is doing. This is a proof that whatever you are giving for charity because of Allah Tabaraka wa Ta'ala, you are seeing with your own eyes, you are hearing with your own ears that the building or building of mosque is in the process. Alhamdulillah. And I hope, and we all hope that in Jannah your house is in the process as well. There are some who will be given a golden house. There are some who will be given a regular house because of the way you have supported the work of Allah Tabaraka wa Ta'ala, or the effort you have put in building the mosque of Allah Tabaraka wa Ta'ala. Now we are here. I'm far because of the background sound, it was affecting me, so that I stand far a bit to show you what is happening here. We have two machines here because of the building or the cement and whatever they are doing. I don't know, I'm not a builder, but you understand, you get the picture. Let's go up the building here to show you what is really happening. Up here, this is the mosque, the part of ladies or women, inshallah. Na nikirudi kwa Kiswahili kidogo kwa ajili ya wale ambao wanaweza wakaelewa, ni kheri kubwa ambazo tunazifanya sasa hivi. Tumeshamaliza upande wa chini wa msikiti, tumekuja upande wa juu umeanza kabisa, na kama mnavyoona hapa ni mashini mbili kwa ajili ya kukoroga zile kokoto na nini na kuweka koti ya juu kwa ajili ya mwendelezo upande wa kina mama. Na kila aliyechangia hii, wallahi wa billahi, atakuwa na kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hivi vitu kuna watu wamejinyima chakula, kuna watu wametoa gharama zao ambazo wamezifanyia kwa nguvu zao kwa ajili ya Waislamu wenzao, mandugu zao waweze kupata sehemu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa nini Allah asikuchengee janna? Kama umeendeleza kazi hizi, wallahi usikose moyo, usirudi nyuma. Tuhakikishe tuko pamoja kwa ajili ya kumaliza ujenzi huu unaoendelea. Na kama hujawahi kuchangia upande wote, basi jiulize maswali, kesho nikiondoka mbele ya Allah tabaraka wa taala na sijachangia katika nyumba ya Allah inaonekana iko katikati ya kijiji kabisa, watu wote wanaiona, hakuna haja ya kuambiwa. Hata kama bila sisi kuongea, wewe unaweza ukaiona tu vizuri. Inatakiwa tushikane pamoja kwa ajili ya harakati hizi ya Allah tabaraka wa taala. Tusijipe uvivu, hii ni kazi yetu wote. Tukifika kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atatuonyesha kheri alizotuandalia kwa ajili ya sisi kusimama na wale ambao hawana uwezo wa kujijengea msikiti. Sisi hapa tumeweza kufanya shughuli hizo inshallah. Tuwe makini, tuwe tayari inshallah. Kila siku inapokwenda tutaweza kuwaletea update kama hizi ambazo tunaonyesha leo. Hapa tuko juu ya msikiti kabisa, tunaonyesha namna harakati zinavyoendelea, ujenzi unaendelea, kila mmoja anaona kwa macho yake. Na kuonyeshwa kwa macho sio sawa na kuambiwa habari. Tunakuambia na habari, tunakuonyesha na kwa macho, na mnaona siku za kwanza mliona mabati, kanisa ya mabati ilivyokuwa, namna ilivyoweza kununuliwa ardhi ile, namna ilivyoweza kuchimbwa msumari, sururu ya kwanza ikaweza kudunga chini, na mpaka sasa hivi alhamdulillah upande wa chini umekamilika. Hapa nilipo mimi ni juu kabisa. Tunaendeleza upande wa juu ya kina mama tuweze kuona namna Waislamu na nguvu za Waislamu ambazo Mwenyezi Mungu amewapea taufiki, amewapatia uwezo, wanaweza wakatufikisha wapi. Muislamu mwenzangu, uwe dada uwe mwanaume, usichoke na kheri hizi inshallah. Tutaweza kuwajulisha kwa kuona zaidi kabisa inshallah. Nitaweza kutuchukua video kidogo hata kwa haraka haraka namna tutakavyoshuka hizo stairs, ili watu waweze kujua kwamba upande huu tulikuwa juu na upande huu tulikuwa chini inshallah. Hapa unavyoona ni stairs, namna ya kushuka kutoka kwa juu na tunateremka kwenda chini kama unavyoiona kabisa. Ni harakati ambazo ni nguvu za Waislamu. Chuma hizi, mawe hizi ni nguvu za Waislamu ambazo Allah amewapatia uwezo inshallah. Na msikiti wenyewe kwa ndani ndio hivyo, na hizo mambao zitatolewa, itakuwa msikiti kamili. Salamu.